Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, bila shaka mwezi waendelea kuwa mzuri na waendelea kuwa bulbul. Kwa Kiarabu wanakuambia sumu tasihu, kwa maana fungeni ili mpate afya. Bwana Uchebe, tuzungumzie michezo sasa. Michezo bwana ni kuhusiana na dabi yenu. Mjadala umekuwa ni mkubwa sana. Haswa tuanzie kwanza kwa Simba kuandikia ni kama kutuma barua kwanza kuigomea mechi ya Zanzibar kwanza.
Mimi nafikiri ni utoto tu wanaofanya, na hata msimu uliopita walifanya utoto wa namna hiyo hiyo, wakawapelekea hadi mashabiki wao kuwachukia viongozi wao kwa sababu ya sababu ambazo hazina sababu za msingi. Unavyofika sehemu unavyokuwa unaongoza watu, ile ni taasisi kubwa. Unafika sehemu unaongoza watu, wale watu unaoongoza sio vipofu. Hujapewa nafasi ya kuongoza vipofu. Mle kuna vipofu, kuna walemavu, kuna watu ambao hawana shida yoyote. Kwa hiyo unavyofika sehemu unakutana na mtu mwenye akili timamu, anaona taasisi yake inaenda tofauti, lazima mtu atakuwa na doubt kwamba kweli tuna uongozi au tuna matatizo. So msimu uliopita walijifanya wanaingia chobingo, oh, sisi hatuendi kucheza sijui ni na nini, zikawa mambo mengi, ila tukasema mkubwa ameshasema, amesema. Yanga akishaamua jambo lake lazima liwe, hakuna mtu anaweza kapinga.
Ndio. Sawa.
Na mwisho wa siku tukaambia dabi tarehe 25 mwezi wa 6, unakumbuka? Baada ya kuambia vile wakasema sisi hatuleti timu, hatufanyi nini na nini na nini. Tukaambia mwisho wa siku nyinyi kurukaruka kwenu ndio kuiva kwenu. Na sisi tunalihitaji kombe. Kama tunalihitaji kombe, lazima nyinyi mje mtekeleze wajibu. Na nyinyi mpo kwenye kibano, mpo kwenye chungu, hamwezi kuruka.
Sawa.
So alileta timu saa 7 mchana anatoa taarifa, kina Mandala anashindwa kuja. Akina Mandala walikuwa na mipango ya kwenda kwa waganga, wakaweke kamati zao ili labda waweze kuambulia hata sare, Yanga awe bingwa kwa kuto kumfunga Simba. Lakini mwisho wa siku viongozi wao walibana bana, wakajifanya wanajua kuliko sisi, wanajua kuliko mashabiki wao pia. Mwisho wa siku wakaja pale wakalambwa mbili. Tukasema hiyo haitoshi. Tumefungua msimu ngao ya jamii tukiwa na Romain Folz ambayo kila mtu alikuwa anasema Romain Folz Yanga wamebugi, hakuna kocha hapo. Yanga inaenda kupotea. Tukaambia okay fine, Romain Folz unatuhakikishiaje? Hata kama wewe sio wa kiwango cha juu, unatuhakikishia vipi ubora wetu wa Yanga? Unatetea vipi nembo ya Yanga?
Ndio.
Akaenda akafanya maajabu. Licha ya kwamba watu wanasafiri wakina Mandala, sio kina Kisugu, kina nani, wameenda kuweka kamati mpaka nyama zikaozea kwenye friji. Kuna sehemu hiyo ndo nakupa exclusive, hamjaipata.
Kumbe.
Lakini mwisho wa siku akaja akalambwa, Yanga akabeba kombe. So leo tunawaambia tena mechi Zanzibar, wameanza kuhoji vitu ambavyo havina msingi, havina miguu wala kichwa wala mikono. Eti kwa nini msemaji wa Yanga awe wa kwanza kutoa taarifa? It means that mpaka sasa hivi Simba wanamuogopa msemaji wa Yanga.
Kumbe.
Simba hawaiogopi Yanga yani. Yaani tuseme Yanga imeshawafanya vile wanavyotaka. Sasa hivi wamegeuza kwamba wamefika sehemu maneno ya Ally Kamwe yanawaumiza zaidi kuliko Yanga inavyowaumiza ndani ya dakika 90 kabisa.
Kwa sasa hivi.
Kwa nini nasema hivi?
Kwa nini?
We angalia watu wote ambao wanaokuaga wanahusika kupromo mchezo wa kwao ni afisa habari wa ile timu. Mtu wa kwanza ndo anayekuwa anasimama na kutoa tamko na kuwapa watu kama influencer nani wote ambao tunazungumza kwenye vyombo vya habari, tuanze kushambulia na kupushi agenda iende mbali na watu waitike uwanjani. Lakini wao wanageuka kwamba wanaanza kutuhoji afisa habari wa Yanga alitoa wapi kauli nani utaratibu wa kutoa kutangaza mchezo kwenda Zanzibar kabla ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi anahusika na ratiba. Na bodi ya ligi alishatangaza ratiba ya mchezo wa Yanga na Simba ni tarehe 1 mwezi wa 3. Yanga ilitakiwa atoe tu taarifa ya uwanja, uwanja atakaotumia ni huu. Wewe mgeni unatakiwa usikilize, ufuate. Kwa Simba wasituletee habari za danadana, wao walete mzigo sisi tuule. Ndio, yani mimi nachoweza kusema, Simba wasitufanye sisi tuanze kuingia kwenye hasira. Wakitusababisha wana Yanga tukaingia kwenye hasira, dhama yake inakuwa ni kubwa mara mbili kuliko wanavyofikiria. Umenielewa?
Kumbe.
Wasitake kutuchokoza sisi wana Yanga tulivyokuwa tumetulia. Yaani sasa hivi tumetulia tu, tulitaka tukawapige kizalendo. Sasa wanakotaka kuelekea tunataka tusiwapige kizalendo. Tupige kama tunapiga mbwa mwitu. Umenielewa? Ile ya mbili ya goli moja ngao ya jamii ile inaweza kawa afadhali. Ile tulikuwa tunapiga kichapo cha kizalendo. Sasa hivi tutaweza kuenda kushambulia kama tunapiga mbwa mwitu. Unajua mbwa mwitu anavyopigwa, anavyokuwa ameingia kwenye makazi ya watu, hakuna cha kuangalia unapiga sehemu gani.
Umenielewa?
Ndio.
So Simba situtake kututoa sisi wanayanga kwenye uzalendo. Waje pale Zanzibar tukacheze mechi yetu. Waje Zanzibar tumalize mzigo wetu. Ule ni mzigo wetu, lazima uliwe. Ile ni mali yetu, lazima tuitumie. Ile ni duka letu, lazima tuchukue bidhaa.
Kuona ruka ruka.
Yaani wale, wewe ngoja kwanza, wewe mfanya biashara unakwepa kulipa kodi. Nakuuliza, wewe mfanya biashara unakwepa kulipa kodi?
Huwezi kukwepa.
Huwezi kukwepa.
Ruka lakini lazima ulipe.
Lazima utalipa tu. Watakutafuta hata usiku wa manane, wao ndio wenye idhini.
Lazima utakupata.
Lazima. Kwa hiyo Simba ni mlipa kodi kwa Yanga. Sisi tunaelewana. Simba ni mlipa kodi Kwa hiyo mimi ni afisa TRA, hawezi kunikwepea mimi.
Kwa Yanga. Kwa wanaenda nini?
Yaani huko azunguka, aende kushoto, aende kulia, mwisho wa siku atalipa kodi tu.
Zanzibar, Burundi.
Yaani hata tungeupeleka mchezo mbinguni, wajibu wa Simba kutimiza wajibu kwa Yanga ni lazima, sio hiari.
Lazima.
Sio ombi.
Ni lazima hiyo.
Ni lazima. Umenielewa?
Na
Kwa hiyo leo hii yani ni sawa kwamba kusema mfanyabiashara na bishana na afisa TRA. Unaona inakuja.
Yaani sawa sawa muite mnani mama nani leo. Muite
Yaani mimi nioe, nitoe mali, unikatalie mimi ukiwa ndani.
Sio kweli.
Eti usiwezi kukupa, wewe ni nani?
Sitaki.
Wewe ni nani?
Nimechoka niache.
Wanasema mtakacha uvunguni sharti.
Hainami.
Ukikubali kuolewa lazima.
Kwa hiyo lazima aje.
Lazima. Yaani mimi nawaambia tu, nyinyi watu wadau wa mpira msiingie nani ubaridi wowote kwamba Simba hawezi kuleta timu. Simba lazima alete timu.
Kwa hiyo ndo kama kauli yako ulisema kwamba huu ni utoto ambao unaofanya, lakini kuja lazima waje.
Waje tu. Umenielewa? Ni sawa na mtoto tu anaamka asubuhi anasema mimi leo siendi shule.
Lakini hata
Unamwambia wewe mimi nimelipa ada. Alafu niambie uendi shule kwa sababu zipi za msingi?
kwa hiyo ni utoto unaofanya Simba.
Simba ni utoto tu wanaofanya.
Ila
Mimi nawaambieni leo hapa nawahakikishieni Simba analeta timu Zanzibar. Hayo maelezo anayoyasema hayo ni kumuogopa Ally Kamwe. Yaani Ally Kamwe amewafanya vile Simba anavyoitaka yeye. Anaweza kaamka asubuhi akatengeneza michambo na Simba akaingia kwenye 18 zake. Kwa hiyo wasianze kuleta habari za kaenda karudi. Hakuna kanuni yoyote wala sheria yoyote iliyovunjwa. Umenielewa? Na Yanga kwenda Zanzibar hakuna kanuni iliyovunjwa. Kwa mjibu wa kanuni ya 9 sheria ndogo ya kifungu cha 2 nakwambia timu mwenyeji anaweza kahamisha mechi ndani ya siku 7 akachagua uwanja wote na wa kuutumia, imradi tu bodi ya ligi imejiridhisha na sababu alizozitoa timu mwenyeji.
wanakwambia kwenye sheria hizo wanakwambia pia viwanja vya nyumbani
Viwanja vya nyumbani kivipi?
vya Tanzania hii sio bara.
Zanzibar ni wapi? Zanzibar ni wapi?
Huko si Tanzania nini huko?
Ngoja, Zanzibar ni wapi?
Tanzania.
Hamna kanuni inayosema kwamba mchezo usifanyike Zanzibar. Mbona wakati mwanzo kabisa ligi kabla hajaanza bodi ya ligi walitangaza? Umenielewa? Timu zinaruhusiwa pia kutumia viwanja vya Zanzibar. Hawakutangaza.
Imekuwa ni dabi tu.
Sasa wa nini? Ngoja kwa Yanga michezo ya klabu bingwa amechezea wapi?
Si huko Zanzibar.
Simba mwaka jana kombe la shirikisho anachokwepa Zanzibar ni nini?
Zanzibar.
Waseme kama wana hela sisi tuwape namna ya kuishi kule.
Sasa mpigiwe wapi?
Ngoja, ndio maana nawaambieni. Simba kama hawana hela za kuishi Zanzibar watuambie sisi wana Yanga tuna uwezo. Tunawapanda nao boti moja, tutawalipia go and return na tutawatafutia hoteli za kulala. Yaani hadi sehemu za kulala sisi tunawatafutia sisi. Wataishi. Yaani waseme tu maisha wanaotaka kuishi Zanzibar. Umenielewa? Yule ni mama watoto wangu, atanikataliaje mimi? Na mimi mwanaume nina wajibu wa kumlea mke wangu.
Wajibu
Umenielewa? Huo wajibu wangu lazima nimlee. Kwa hiyo atuambie tu, atuandikie pale. Baba watoto, nataka kwenda Zanzibar huko najua kuna utalii. Kuna faida nyingi. Watu bahari ya kule, fukwe za kule wanazijua vizuri. Kuna watu hawajaifika.
labda.
Watu kule hawajawahi jua kwamba kuna Forodhani kule kuna mambo ya kuandika vibao kufanya nini. Welcome Zanzibar wanazisikiaga tu. Umenielewa? Kuna utalii, kuna vitu vya utalii vingi sana Zanzibar. Kwa hiyo tunavompeleka mpenzi wetu out, yeye anatakiwa aseme kama bwana, mimi baba watoto sina nguo mpya za kuendea Zanzibar. Tunafanyaje? Mimi nitashughulika, nitapambana. Nitampa nguo mpya.
Ndio.
Umenielewa? Ila sianze kukwepa kwepa hivi. Mimi kikaenda karudi, huyu mwanaume hawezi kunipeleka mimi Zanzibar. Mwanaume nimesema mimi ndo napanga mipango yote.
Labda unafikiri labda Simba wanachokatalia sana sana kwenda Zanzibar, unafikiri ni kitu gani labda hawataki kukanyaga kule Zanzibar?
Hamna sababu ya msingi. Mimi mwanaume nimeshasema.
Yaani wanachokihofia wao labda.
Wanachofia si labda anahisi kwamba akienda kule labda tunaweza tukawatelekeza. Sisi Simba tuwezi kuwatelekeza. Umenielewa? Tutampeleka Zanzibar, ataenjoy, atakula sehemu nzuri, atalala sehemu nzuri, ataenda uwanjani vizuri, usafiri yani sisi tumeshajipanga. Wala siwe na wasiwasi. Asije akahisi tukimpeleka Zanzibar tutamtelekeza. Simba tuwezi kumtelekeza, ni mai wetu. Umenielewa? Na nina uchungu naye na nimemtolea mali. Kwa nini nimtelekeze Zanzibar? Nitaenda naye na nitarudi naye hapa Tanzania bara. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi sisi ni hapa nani sehemu gani, kivutio gani hapa Tanzania bara Simba hajazunguka, hatujazunguka naye?
Na Victor.
Avic Town amefika.
Amefika Victor?
Amefika.
Kumbe.
Na anajua ladha pale Avic Town. Niambie sehemu gani? Mara sita zote kwamba ngoja kwanza mara sita toka nimemoa kwamba sifanyi naye party.
Lakini Uchebe
Ngoja sifanyi naye party.
unafanya naye.
Sasa kama nafanya naye party hapa sijaona sehemu ambayo hamna kivutio ambacho mimi naweza nikaenda naye akaenjoy. Nimemtafutia sehemu ambayo naweza nikaenjoy naye ni Zanzibar. Umenielewa? Kwanza kule anaenda kuwashangaa hadi wazungu wapo.
Kumbe.
Umenielewa?
Kumbe ni vitu vingi anapata.
Kule kuna faida nyingi. Kwa hiyo sisi tunasema mimi ndo mwanaume. Umenielewa?
Ndio.
Ninayehusika na bajeti nzima ya kutoka out. Kwa hiyo wala siwe na wasiwasi.
Oh, aje.
Aje Zanzibar, umenielewa, kwa gharama zangu. Umenielewa? Atakula, atalala, atafanya vyovyote anavyotaka. Mimi nimejipanga.
Lakini Uchebe hivi kuna hili hapa sakata ingia ambalo lilikuwa likiendelea kuhusiana na Haji Manara kuweza kulalamika kama kutokubaliana na mechi kwenda kuchezwa kule visiwani Zanzibar ni kama vile mnaharibu dabi. Kile kivutio cha dabi kinaanza kupotea kwa maana mtawatesa wengi.
Tutawatesa wengi, sijajua amezungumza kwa tunasema muktadha gani sijui, siwezi kujua. Labda yeye ndio inatakiwa ujue zaidi kwa nini inapoteza ladha. Kwa sababu end of the day nimeiona, ndio maana najaribu kufikiria mara mbili mara tatu.
Yake si umeiona?
Unajua lazima jue Simba na Yanga ni timu kubwa. Umenielewa?
Ndio.
Ni timu kubwa ambazo zenye ushindani na zenye mvuto mkubwa hapa Tanzania. Lakini ukija kwenye kusema ndani ya dakika 90, dakika 90 Yanga amekuwa ni mtawala mkubwa sana dhidi ya Simba. Umenielewa? Kwa maana Yanga amekuwa na matokeo mazuri zaidi kuliko Simba anavyokuwa na matokeo dhidi ya Yanga. So kama ni dabi basi tulishaiharibu kutoka hapa kama akisema hivyo. Kwa sababu kama ni Simba tumeifunga mara 6. Umenielewa?
Ndio.
Leo tunaenda kucheza naye Zanzibar, inaweza ikawa ni mara 7 tunamfunga. Sasa anavyosema tuna kuipeleka Zanzibar ni makosa. Anataka tuipeleke wapi dabi? Na hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuna tukio la kidini, la kiroho. Umenielewa? Lazima wote tunaishi kwenye maisha ya kiroho. Lazima kwanza utangulize mambo ya kiimani yawe mbele. Umenielewa? Leo hatuwezi kusema tuwapelekeshe ndugu zetu Waislamu wamalize jambo lao haraka kwa sababu sisi tuna jambo la kimpira. Hii is never, haiwezekani. Lazima tuheshimu uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lazima tuheshimu watu wanaomwabudu Mungu. Umenielewa? Leo wana tukio la kiroho pale, lazima waendelee na tukio la kiroho. Wakimaliza sisi tuko zetu Zanzibar, tumechagua uwanja ambao hauna shida. Na wao wenyewe pia Jumamosi inatakiwa wafanye mazoezi, Jumapili tucheze mechi. Umenielewa? Jumamosi Waislamu pale wanakuwa wamefanya maandalizi kwa ajili ya Jumapili hiyo, kwa ajili ya tukio la kiroho. Haya wamefanya wako wanapamba pale, wanaweka mipango yao sawa. Wewe tunaenda kuweka mambo ya kwamba Simba akafanya warm up. Unaona inakuja? Haiji. Au Yanga aende pale kwamba kesho kwa sababu tuna mchezo lazima uwanja au tunani. Ule uwanja nani sasa anatumia? Ule uwanja nani anautumia?
Si Simba.
Simba ameshaaga mashindano muda mrefu.
Hamna anayotumia.
Hamna anaotumia. Sasa kama hamna anayotumia kila mtu atasema mimi nataka na mimi kwenda kufanyaje? Kuangalia ule uwanja ili kujiandaa kwa mchezo wangu wa kesho kwa mjibu wa kanuni. Sasa
Labda kwa kumjibu kifakti zaidi kwa zile kauli alizotoa Haji Manara, unamwambia.
mimi nataka nimwambie kakaangu Haji Sunday Manara kwamba lazima ajue hadhi ya dabi iko vile vile na haiwezi kupoteza mvuto hata siku moja. Hadhi ya dabi haiwezi kupoteza mvuto kwa sababu ya mimi Uchebe Yanga. Hadhi ya dabi haiwezi kupoteza mvuto kwa sababu shabiki fulani hajafika uwanjani. Is never, ni vitu viwili tofauti. Lazima aelewe kakaangu Haji Sunday Manara kwamba mvuto wa dabi Na ni sifa ambayo imeshawekwa kwa muda mrefu. Yaani leo hata kuna mashabiki, hii mechi hata tungeipeleka ingeenda kuchezewa Marekani. Wapo mashabiki ambao wangesafiri kuzifuata hizi timu au kuifuata hii dabi huko huko Marekani. Kwa hiyo kupeleka Zanzibar sio sababu ya kwamba dabi yetu inapoteza mvuto au inanyima haki ya mashabiki kuto kwenda uwanjani. It's never. Sio kweli, kwa sababu hata hapa pa Benjamin Mkapa mashabiki wote wanakuja.
Sio wote.
Sio wote. Kama mashabiki wote hawaje, hata Zanzibar ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo sisi mechi kwenda Zanzibar haiwezi kupunguza mvuto. Ndio maana nasema wale ambao wanajiweza kwenda uwanjani na kwenda kuifuata timu yetu Zanzibar, lazima watasafiri tu kwenda kufuata huu mchezo. Na hii dabi ina muhimu wake. Umenielewa?
Ndio.
Na ndio maana nasema sijajua yeye wakati anazungumza alikuwa amelenga kitu gani. Umenielewa? Sisi natakiwa tusimame kushawishi watu waende Zanzibar ili timu yetu ikapate mapato.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Leo tunapoanza kukosoa, tunaukosoa uongozi kuandaa mechi kwenda Zanzibar. Tunawapelekea wakati mgumu kututafakari sisi tupo katika hali gani.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo kwenye hili swala lazima tusimame kama wana Yanga wote tunaojitambua, tusimame na uongozi wetu kuhakikisha tunapiga promo za kutosha timu, twendeni Zanzibar tukashangilie dabi kule. Hii dabi haiwezi kupoteza mvuto kwa sababu yako wewe mmoja kutokuja uwanjani. Haiwezi kupoteza mvuto kwa sababu Uchebe Yanga hajaenda uwanjani.
Uwanjani.
Is never.
Ndio.
Is never. Mimi ni sehemu ya mchango tu, ni sehemu. Umenielewa?
Ndio.
Hata yeye mwenyewe asipoenda, dabi haiwezi kupoteza mvuto hata siku moja. Yeye sasa hivi amekaa nje ya game kwa muda gani?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Dabi imepoteza mvuto?
Hapana. Bado.
Bado iko vile vile. Kwa hata ingekuwa vipi, naomba watu watambue. Naomba watu watambue kwenye swala linalozungumzwa dabi, kitu kinachoitwa dabi, Simba na Yanga ni vitu ambavyo vimebeba hisia nzito. Umenielewa? Kwa hiyo mtu anaenda kwa sababu ya hisia kwamba ngoja nikaitazame timu yangu inavyocheza, ngoja nikawepo moja hii dabi namna inavyochezwa na mimi nikashuhudie, akaandike historia. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeamua hii mechi inaenda Zanzibar na itachezewa kule. Kwa hiyo Simba na Yanga tutaenda Zanzibar. Kwa hiyo mtu anayepinga kusema Simba na Yanga kwenda Zanzibar ni makosa, alitaka iweje? Atupe yeye real fact ambazo anataka ziwe itapendeza. Na ndio maana mimi niseme hapa mfano hai, tulicheza mashabiki dabi Simba na Yanga pale KMC.
KMC.
Uliona uwanja ulivyofurika, uwanja ulivyoitika. Watu walichukulia ni serious game. That's why Yanga tulivyopoteza, uliona mashabiki wanachokiongea. Uliona wanapopiga kelele.
Ndio.
Kwa sababu wanataka nembo yao, taasisi ile isiingie doa.
Ndio.
Hatutaki rangi nyekundu kwenye rangi yetu nyeupe.
Ndio.
Yani never, yani sisi hicho kitu hakipendezewi. Ndio maana tumewaambia tunapeleka mechi Zanzibar, iwe jua, iwe mvua, iwe mafuriko, iwe nini, bahari ijae isijae, lakini sisi lazima tukashinde pale Zanzibar. Kwa hiyo sisi tunachowaambia Simba, leteni timu, wanaume tufanye yetu.
Wasigome.
Wanamgomea nani? Wanamgomea nani?
Wanakwambia wanaweza wakarudia na wao season 3 sasa hatuchezi.
Wanamwambia nani hawachezi?
Si nyie?
Wao watagoma mashabiki huku nje, kuna mplukunde hao. Umenielewa? Ndio atasema hatuchezi, hatuchezi. Lakini wachezaji wao wataletwa uwanjani na tunawakanda.
Na wanaondoka.
Na lazima wafanye, watimize wajibu. Nani atagoma? Wewe unapomuona nani anaweza kasimama kaleta msimamo pale? Simba tucheze, nani anaweza kasimama? Wewe nitajie hata mmoja tu ambaye anaweza kaongoza kama mstari wa mbele, amesimama kabisa, amekaza fuvu lake. Hatuchezi, hatuleti timu. Nani?
Wakina Kisugu,
Nani? Kisugu ni nani kwenye Simba?
kina Mandala.
Nani? Mandala ni nani kwenye Simba? Kuna sakata gani Simba amewahi simamia na kafaulu? Sakata lipi? Tuambie hata moja tu.
Kama Mangungu.
Hata liwe kukataa maharage tu. Leo hatuli ugali maharage, Simba waliwahi fanikiwa wapi?
Hatumtaki Mangungu.
Wapi wamefanikiwa? Mangungu si huyo hapo. Mimi tuliwaambia wana Yanga, Mangungu ataendelea na atachukua minne tena. Umenielewa?
Ndio.
Wakatuona sisi kama hatuna akili timamu. Tukawaambia tunasimama na Mangungu. Mangungu chapa kazi, wana Yanga tunakusapoti na tunakuunga mkono. Wewe ni kiongozi bora. Leo Mangungu yuko wapi? Si wamerudi wenyewe. Apepeo apepeo.
Uchebe.
Unakubali kwamba Yanga ndio kila kitu? Unakubali Yanga ndio kila kitu? Yanga ikiamua jambo hakuna mtu wa kulipinga.
Kama umeamua.
Tukiamua tumeamua. Tunaweza tukasema hivi, Jumapili tarehe 1 mechi Zanzibar. Tunaweza tukasema sasa tunaihamisha Zanzibar. Tunaipeleka Mbeya, tunapeleka Ludewa, Njombe. Lazima watii amri.
Tunaweza tukahamisha Jumamosi.
Kivyovyote.
Jumamosi asubuhi tukaambia mechi nani? Njombe Ludewa huko. Tumeamua sisi. Nani atakayebisha gari hili hapa, panda gari, twendeni kule tukacheze mechi.
Yanga akishasema akasema kote.
Tukisema sisi wakubwa, sisi wakubwa tukishasema tumesema. Nani wa kupinga kauli yetu?
Hata Mo Arena.
Sikiliza. Sisi mradi tuwe tumeamua. Mmenielewa? Yaani mimi ni sawa na mwanaume ndani ya nyumba ambaye nimekamilika naye pambania familia.
Ndio.
Leo nikimwambia mke wangu sina hela ya mboga. Tunakula ugali na chumvi. Linafanyika ifanyike?
Itafanyika.
Mimi si nimesema?
Labda agome mwenyewe.
Agome nani?
Alinge tu.
Alinge nani?
Sie mwenyewe.
Nani alinge?
Tumbo si lake.
Unamlingia nani? Umenielewa? Kwa hiyo mwanaume nikishatoa kauli, kauli ya mwanaume inaheshimika. Na ndio maana hata kwenye Biblia imeandika, ishini nao kwa akili hao watu.
Sasa
hivi viumbe ishi nao kwa
au wanawake sio Simba.
Sasa wao si wameumbwa kwa mfano wa?
Wanawake.
Si wameumbwa kwa mfano wa? Sasa ndio maana tumeambiwa siku zote ukifuatilia maishani mwako, mwanamke ni fitanishi. Mwanamke ni chonganishi. Mwanamke ndo chanzo cha migogoro. Au usomagi mambo ya Mungu.
Sheikh yangu kwani sisomi?
Sasa ukiona kwenye maisha mtu anakuwa anachonganisha, ndio maana hata mwanaume kwenye vikao vyetu watu tunazungumza. Tukiona wewe tumeongea hapa, unaenda kumwambia fulani, unaenda kumwambia fulani, wakati tulikubaliana ni siri, tunakuita we ni mama, ni mama, una tabia za umama. Umenielewa? Una tabia za nini? Maana wewe element zako za kike. Kwa huyu jamaa naye tugombanisha kwenye ligi ndo yule yule ambaye tumeambiwa tuishi naye kwa akili.
Nani?
Ndo huyo huyo tuliambiwa tuishi nao kwa akili. Wewe hujamjua.
Simba.
Tuishi nao
kwa akili.